Naam, habari gani mpenzi mtazamaji wa DASAZA Media, karibu katika DASAZA Update inayokujuza habari na matukio mbalimbali yanayotokea katika jamii. Na utakuwa nami mtangazaji wako Zawadi Lee ama kupenda ni TZD Lee, na katika mitandao ya kijamii inapatikana kama Zawadi Lee, na leo nitakuhabarisha habari inayohusu mshauri feki wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan adakwa. Jeshi la polisi mkoani Tanga limemkamata mwanamke aitwaye Zainabu Kangoso mkazi wa Dar es Salaam mwenye umri wa miaka 50 aliyekuwa akijitambulisha kuwa ni mshauri wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mambo ya kijeshi na kutumia njia hiyo kutapeli ofisi za serikali na maeneo mbalimbali wilayani Kilindi. Kamanda wa polisi Tanga Andy Mwebambe amesema kuwa mtu huyo mara baada ya kukamatwa alidai kuwa ni afisa usalama na yupo Tanga wa kazi maalum ambapo amekuja kufuatilia kazi mbalimbali alizotumwa. Lakini pia RPC Mwebambe amesema kuwa tulifanikiwa kumkamata na tumemfikisha mahakamani Disemba 19, 2022 kwa kujifanya kuwa ni afisa wa serikalini. Na huu ndio mwisho wa taarifa habari hii. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zawadi Lee ama upenda ni TZD. Na katika mitandao ya kijamii inapatikana kama Zawadi Lee. Ninachokusihi usahau kusubscribe, kulike na comment channel yetu ya DASAZA Media kwa kujuza habari mbalimbali.